Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Tulielezea kama nilivyoombwa nitaje hizi sura mbio mbio kwa haraka tu na sababu za kuitwa sura hizi haya majina, na tulisimama katika sura Yunus, baadaye ilikuwa nitaje Hud, lakini imeghafilika nikarukia sura Ra'd, nimeiacha Hud na Yusuf inafuatia baadaye. Kwa hivyo tanisame jamani. Sura Hud kwa kuitwa Sura Hud kutokana na kisa cha Hud ilichotajwa ndani, lakini sura hii Sura Hud haijawa ni kisa cha Hud peke yake. Kuna kisa cha Nuh kimeelezwa kwa urefu zaidi. Kwa nini isiitwe kwa jina Nuh? Haijaitwa hivyo kwa sababu iko Sura Nuh katika juzu ya 29. Imechukua jina sura hiyo kwa jina lake ya Mtume Nuh. Kwa hivyo hakujawa na sababu ya kutajwa hapa. Kadhalika imetaja kisa cha Ad, mtume wao Hud, na Thamud mtume wao Saleh, wote imetajwa humu, na Ibrahim na Lut na Madian, Shuaib, watu Shuaib na Musa alayhi salam. Lakini ukitazama wengi katika hawa Saleh na Hud na hawa na Ibrahim pia wametajwa katika Araf na Surat Hud na Shuara, wametajwa kwa wingi zaidi, isipokuwa Hud ndio alichukua nafasi, ikawa sehemu nyinginezo hajatajwa zaidi, ndio ikaitwa sura hii kwa Surat Hud. Naam, na aya zake zimeelezea kisa cha Nabiullah Hud baada ya kuelezea kisa cha Nuh. Hii kuhusu Surat Hud. Ama sura inayofuatia ni Yusuf. Yusuf sura nzima ni kisa cha Yusuf, na kila mmoja anajua kisa cha Yusuf kama kilivyo, toka kuanzia kuota kwake kwamba ameona mimi raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nimeona nyota 11 na jua na mwezi, vyote hivi vikinisujudia. Na taban maelezo yake kuanzia mwanzo na maelezo ya kuagulia kwa ndoto hii ni mwisho wa kisa hichi, na yaliyopita baina kuota kwake na kuelezea ndoto hii baada ya kuwaita wazee wake wote Misri. Ndani yake mna kisa kirefu chenye mazingatio na ibra chungu zima. Kwa hivyo sura yote imechukua jina Yusuf kwa sababu ni habari zote za Yusuf. Tukitoka katika sura Yusuf tunakuja katika sura Ra'd ambayo tushaelezea. Kwa hivyo tunaipita, tukitoka Ra'd tunaingia Ibrahim. Ibrahim ametajwa sehemu haya nafikiri kama 7 hivi, lakini mna mambo mengine yametajwa katika sura hii, kwa kuwa ni zaidi sehemu ya kujulikana kwa sura hii kwa jina la Ibrahim. Kuna kisa cha Musa katajwa kabla Ibrahim, lakini Musa amechukua nafasi kubwa katika sura nyingi nyinginezo kama Qasas na Taha na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo hii kapewa Nabii Ibrahim jina ya sura hii. Naam. Na aya zake kwanza, idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Anamuomba Mwenyezi Mungu amwepushe na masanamu. Alafu baadaye naelezea habari ya Makka, pale palikuwa hakuna ziraa, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba ziraa za kila aina, matunda ya kila aina yanakuja pale. Alafu dua yake ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kumpa watoto wawili Ismail na Ishaq, ajua kwamba yeye mtu mzima. Alafu anatufundisha dua mbili hizi tunajifunza kutoka kwake Nabii Ibrahim, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Nijalie mwenye kusimamisha sala na pamoja na dhuria yangu, vizazi vyangu, ewe Mola utukubalie dua zetu. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab, na utughufirie nighufirie mimi na wazee wangu wawili na waumini kwa jumla siku ya kusimama kwa ajili ya hisabu. Kwa hivyo hii ni Surat Ibrahim. Baada ya Surat Ibrahim nakuja Surat Hijr. Surat Hijri hakika ni sura ambayo imetaja zaidi kuhusu wakati wa shida, namna gani Waislamu wakipata tabu na Mwenyezi Mungu anapoza moyo na kuwatishia makafiri katika aya hizi ndani, na aya zilizokuja kuhusu kisa hichi cha Surat Al-Hijr ni zile aya ambazo zilizotaja katika aya 70 mpaka aya 80, walaqad kadhaba ashabu al-hijr al-mursalin. Ashabu al-hijr hao ni Madain Thamud. Hawa watu wamekanusha ashabu mitume yao, waatainahum ayatina fakanu anha mu'ridin, tumewapa aya zetu, dalili zetu, ishara zetu, wakawa wanapinga. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, walikuwa wakichonga majabali wakifanya majumba yao wakikaa katika amani, lakini fa akhadhathum as-sayha, ukelele mmoja tu, musbihin, asubuhi, fama aghna anhum ma kanu yaksibun, yote walikuwa wakichuma na kazi walikuwa wakiifanya yote na uhodari wote haijawasaidia kitu. Basi imekwisha. Ni aya 5, lakini imeelezea kwa sababu ni sehemu ya pekee iliyotajwa Al-Hijr hapa. Kwa hiyo sura hii ikachukua jina la Surati Al-Hijr. Alafu tukiwa Surati Al-Hijr tunakuja katika Surati An-Nahl. Ama hii Surati An-Nahl imetaja mambo kadha wa kadha ndani yake, lakini kwa kuwa Nahl, nyuki, ndio iliyochukua sehemu ya kuvutia katika sura hii, kwa hivyo imeitwa Surati Nahl, na faida zake muhimu kwa siha zetu na kwa ajili ya matibabu, hii asali yake inatoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba sura hii iitwe Surat Nahl kama ilivyokuja katika aya 68, wa auha rabbuka ila nahli, akamfahamisha nahli, nyuki, anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma yarishun, sehemu gani wakae katika majumba ya watu, katika miti, katika majengo wanayojenga watu, ikisha ale katika matunda, alafu kisha katika matumbo yake, katika yakhruju min butuniha sharab, yatoka katika matumbo yake kinywaji, mukhtalifun alwanu, rangi yake inakhtilafiana, rangi mbalimbali, lakini fihi shifaun linnas. Na hili muhimu sana, binadamu anafundishwa na Mwenyezi Mungu nasaha muhimu sana katika kunywa asali, na zikaja hadithi nyingi za kusapoti maelezo hayo kwamba ndani ya kinywaji hichi yanatoka katika tumbo lake nyuki na shifaa linnas. Inna fi dhalika la aya, hii ni ishara kubwa liqaumi yatafakkarun. Kwa hivyo sura hii imechukua jina la Surat Nahl kwa sababu ya kutajwa Nahl, maana yake nyuki. Tukitoka hapo tunaingia katika Surat Isra au Surat Bani Israil. Majina mawili yamepewa sura hii. Taban Surat An-Nahl pia imeitwa Surat Ni'am, neema nyingi za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika sura hii. Surat Isra imeitwa kwa jina la Isra kwa sababu ya aya ya mwanzo tu iliyotaja subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ametakasika Mwenyezi Mungu alimpeleka mja wake Isra, usra bi'abdihi, amemchukua mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya usiku kutoka Masjid Haram Makkah mpaka Masjid Aqsa Palestine, alladhi barakna hawlahu, akasema mahali hapa Masjid Aqsa ambapo tumetia baraka eneo lote around Masjid Aqsa, ili tumuoneshe aya zetu, linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Safari ya Isra na Miraj, tunapata ile Isra, safari ya duniani tu baina Makka na Baitul Maqdis, dalili yake ni aya hii. Ama ya kupaishwa kutoka Baitul Maqdis mpaka kwenda katika malakuti la, katika ufalme wa Mwenyezi Mungu uko juu, kwa kwenda na Burak na Jibril, hiyo imekuja katika Surat An-Najm wan-najmi idha hawa imeeleza kule. Sura hii imeitwa Isra kwa ajili ya aya moja. Kadhalika sura hii inaitwa Bani Israil kwa sababu ya kuanzia aya ya pili tu, wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li Bani Israil, tumempa Musa kitabu tukawajalia kitabu hichi iwe ndio uongofu kiwaongoze Bani Israil ili wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, bas alla tattakhidhu min duni wakila, wasimtafute mwingine ghairi Allah. Halafu imeeleza kuanzia hii aya ya pili mpaka aya ya 7 ndio mwisho wa kisa cha Bani Israil hapa. Halafu sura hii ikabeba mambo chungu zima ya nasaha za khuluq, za kujenga khuluqi za Muislamu, basi unazipata ndani. Fanya hichi, kuwa hivi, usifanye hichi. Maelezo mazuri sana. Kama mtu atasema kila amri na katazo na tabia zilizotajwa humu katika sura hii, basi zinamtosha kumtia peponi, daraja ya juu kabisa ya peponi. Sura nzuri sana, ina mazingatio mengi sana katika kujenga khulqa ya Muislamu. Kwa hivyo hizi sura hii imeitwa kwa Isra na imeitwa Bani Israili, lakini zaidi una maarufu Isra. Alafu tunaondoka hapo tunakwenda katika Suratul Kahf, na kila mmoja anajua kwa nini Suratul Kahf, sura ya pango, imeitwa kwa jina hili kwa sababu ya kisa kilichokuwa muhimu ndani ya, ndio kwa mna visa kadha ndani yake, lakini hasa kwa kutaja kuanzia aya 9, am hasibta anna ashab al-kahfi wa raqimi kanu min ayatina ajaba, ni jambo la ajabu la hawa vijana waliolazwa katika kafi wakakaa katika pango kwa muda wa miaka 300 wazdadu 9 na 9 juu yake, na wakakaa kule. Mwenyezi Mungu amewacha hai, na hii miujiza namna gani Mwenyezi Mungu anataka kuonesha rehema zake kwamba nyie mmelingania dini ya Mwenyezi Mungu mpaka mkakimbia watu wasikuweni, nimekuwekeni ili nikufufueni, nikuamsheni, sio kufueni, ili muone namna gani watu waliobadilika na kushika ibada iliyokuwa sahihi. Taban na kisa cha Musa ndani yake Al-Khidr, kuna kisa cha Dhulqarnain, kuna kisa cha mtu mwenye mashamba mawili, na haya yote yamekuja katika sura Al-Kahf, lakini iliyochukua umbele zaidi ni kisa cha hawa watu wa vijana wa pangoni. Tukitoka katika sura Al-Kahf na kuja katika sura Maryam, imetajwa mwanzo kwa kisa cha Zakaria na kuzaliwa kwa Yahya, lakini baadaye imekwenda kuelezea kisa cha miujiza cha Bibi Maryam kupata mtoto Isa alayhi salam bila kuwa na mume. Hichi kisa kimeelezwa hapa na nimechukua kipaumbele, ikawa sura hii imeitwa kwa jina ya Surat Maryam, Bibi Maryam, Maryam al-Batul. Na tukitoka hapa tunakuja katika sura Taha. Ama sura Taha pia imeitwa Sura al-Kalim, Kalimullah Musa, kwa sababu ya kueleza mambo chungu zima ya Nabii Musa. Makureish taban walisema wewe Mola wako utapata tabu wewe kwa kuacha dini yako, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujakushushia Qur'ani hii ili upate tabu, ila isipokuwa tadhkira, ni ukumbusho bas, liman yakhsha, kwa mwenye kuogopa. Na hii tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula, mteremsho wa Qur'ani hii kutokana na yule aliyeumba mbingu, aliumba ardhi na mbingu ya juu kabisa, huwa arrahman ala al-arshi istawa. Kwa hivyo hapa utaona kwamba hii Taha imeitwa kwa jina la Taha kutokana na neno la mwanzo tu Taha. Hal Taha katika hurufu Allahu wahdahu a'lam, au Taha kama walisema wengine ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema Yasin jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Taha jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Hilo jambo lina na kauli ndani yake. Tukitoka katika sura Taha tunakuja inshallah, tutasimama kwa mara nyingine, tutaelezea sura Al-Anbiya na kuendelea mbele inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.